Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya niponya. Niliumwa tumbo kwa miezi 3 kuanzia mwezi wa 5, wa 6 na 7 na wiki 2. Namshukuru Mungu ile tarehe 1 mwezi wa 8 nimepona kabisa. Nilikuja kwenye ibada hapa nikapona. Nilikuwa nikienda hospitali Elizabeth naambiwa na gesi tumboni, naambiwa na kolestiki kwenye kongosho, lakini nilikuwa na tumbo zimejaa mpaka huku, siwezi kutembea. Ni Jumapili nilikuwa nikiingia siwezi kabisa kutembea, lakini namshukuru Mungu nimepona. Nikienda Mount Meru naandikiwa box za Amoxicillin, siwezi kula chochote, lakini sasa hivi nakula kila kitu. Nilikuwa nashindia tu maziwa basi.
Ulikuwa unasumbuliwa na?
Nilikuwa nakunywa tu maziwa siku moja na miza dawa ni nyingi. Nikifika kazini naambiwa hiyo hela unaoitafuta itakuwa, lakini Mungu kaniponya. Sasa hivi nakula hadi maharage, kila kitu cha gesi nilikuwa nimenyimwa.
Hebu Yesu Kristo apewe makofi tafadhali kwa uponyaji. Yesu aliyemponyesha ashangiliwe tena. Aha.
Yaani nilikuwa nikipakia hata kwenye aisi naambiwa mpisheni huyu mjamzito anaenda kujifungua kesho, lakini nilipona. Dawa zipo
Yaani tumbo zilikuwa zimevimba kiwango cha kuonyesha ni mjamzito.
Yaani zilikuwa zimejaa, nilikuwa nikitembea natembea hivi nashindwa kabisa kutembea, yani nashindwa kabisa kutembea. Lakini Jumapili ya tarehe 1 mwezi wa 8 2021 ndio mtumishi kasema tushukuruni, ndo akaanza kuomba tu ile, nikapona.
Kwenye ushirika wa meza.
Nikasema mbona natembea, nimejitibu neno langu mwenyewe.
Hebu Yesu ashangiliwe tena tafadhali. Mungu anayetufuta machozi ashangiliwe. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya ibada ya Ijumaa iliyopita. Mtumishi alisema kwamba Mungu anapenda ufanikiwe kirahisi sana. Sasa kuna project nilikuwa nataka kuianza, lakini kila ikifika lazima nipunguze hela. Siku hiyo ibada imesha, nikawa nimekaa pale, mamangu akaniandikia uwai nyumbani kuna oda. Sasa mimi nikajua oda labda watu 20, 30, hatuzidigi 50. Lakini nashukuru Mungu siku ile niliandaa oda ya watu 300.
Jesus. Shangilie Yesu wa surprise tafadhali. Aha.
Namshukuru pia Mungu, mdogo wangu wa mwisho alikuwa anadondoka sana mapepo. Akidondoka ananitafuta nilipo ananipiga. Siku hiyo mtumishi akasema kwamba mtu mwenye ujazo wa Roho Mtakatifu hawezi kuingiliwa na mapepo. Part 1 hakuweza kuja, lakini ile part 2 akaja hapa. Alivyokuja akapokea ule ujazo wa Roho Mtakatifu. Yaani mpaka leo hajawahi kudondoka tena.
Hebu Yesu ashangiliwe tafadhali. Yesu ashangiliwe. Asante Roho wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipekee namshukuru Mungu maana kila anayekuja katika hii madhabahu anang'aa. Lakini pia namshukuru Mungu kupitia hii madhabahu nilifanya mtihani wa form 6 mwezi wa 5, matokeo yalitoka nimefaulu, na sasa mimi ni mwanachuo wa chuo kikuu cha uhasibu Arusha.
Haya. Hebu ngoja. Wangapi wanakumbuka huyu wahudumu wanakumbuka kufunguliwa kwake alivyokuwaga issue? Mnakumbuka hudumu eh? Mtu akishafunguliwa Bwana, kuna faida itaonekana kwenye maisha yake. Yaani kati ya watu ambao walipaswa kukata tamaa, mama yake yupo eh? Kati ya watu ambao walipaswa kukata tamaa ya kufunguliwa huyu. Tukiwa mtu kidogo namkuta kwenye kokoto. Hata soma, hatimaye Yesu amefanya.
Lakini pia namshukuru Mungu matokeo yalivyotoka, babangu alikuwa hataki mimi nisome ile kozi ninayoipenda. Lakini nilivyochagua vyuo, nilichaguliwa vyuo chuo cha Sauti ya Mwanza, nikachaguliwa kwenda kusoma law, ila mimi nilikuwa sipendi law. Nikamwomba Mungu, lakini Mungu babangu akaja akaniambia kwamba nenda wewe ukasome utajua mwenyewe na maisha yako. Lakini mimi nilivyochagua chuo cha uhasibu Arusha, akawa ananiambia wewe unaenda huko unanipotezea hela yangu, una akili, utasoma hiyo kozi unaoisoma haitakufanyia chochote. Lakini naamini kupitia madhabahu hii nitasoma na nitapata kazi.
Tumeyafuta hayo maneno na utasoma na utakuwa kichwa katika jina la Yesu. Thank you. Mpaka hapo Yesu ni master.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kunipa neema tena kuweza kusimama katika hii madhabahu. Nakumbuka siku ya Jumapili ilikuwa maombi ya kuondoa vyanzo vya mateso. Mtumishi akasema kuna mtu kwenye sikio la kulia naona kengele. Ni kweli kwa ni mimi mwaka 92 nakumbuka babangu alinipigaga kofi. Kuanzia hapo nikawa sisikii. Sikio likawa linauma tu linauma tu, nikawa naona ni kawaida naweka mafuta ya kuku. Baada ya uokovu yani kaendelea sikio linauma linauma.
Ya kuzidisha maombi, ninavyozidisha kuja kwenye maombi, sasa nikawa nazibwa masikio yote. Nikitaka kuamka usiku saa 8 kuomba, sisikii, nasikia kama vitu vinaunguruma kwenye masikio, kama vile nang'atwa, masikio yanawaka moto. Ninamshukuru Mungu kupitia maombi ya kuondolewa kwenye vyanzo vya mateso, Mungu amenifungua.
Hebu huyu Roho Mtakatifu anayefunua mambo ya siri kwenye maisha ya watu ashangiliwe tena.
Ninamshukuru. Lingine namshukuru Mungu katika kongamano la kuombea familia. Ilikuwa siku ya mwisho, siku ya Jumapili, tunakuja kwenye ibada kumalizia hayo maombi. Mtoto wangu mdogo wa mwisho akawa anasema mama, kichwa kinauma, alafu na tumbo linamuuma. Yaani akabadilika ghafla, lakini sikujali, nikasema Mungu naenda kanisani, hivi ni vita. Tukaja tukakaa kule nyuma, mtoto wangu akawa anatapika tu, mimi sikujali, nikaendelea na huduma. Tukarudi nyumbani kwenye gari, mtoto anatapika tu, anatapika. Lakini namshukuru Mungu, sikuwa na hofu yoyote. Mtumishi anavyosema, ukiona jambo lolote ujue kuna roho nyuma yake. Nikaendelea kukemea na kemea na kemea. Nilivyomaliza nikawa nakemea na muombea mtoto wangu, akawa amepona, akawa mzima. Namshukuru Mungu tena siku hiyo hiyo ya Jumapili tulivyoondoka mahali hapa, wakati wa kuondolea vyanzo vya mateso, tukafika nyumbani, mtoto wangu mwingine wa kwanza, tunaomba wakati wa usiku ile saa 4, mtoto wangu amekaa, macho akaanza kuwasha ghafla, macho yanavimba tu, mtoto anatoa machozi kama vile amemwagikiwa na maji. Nikamwambia wewe ni adui, hauna mamlaka kwenye familia yangu. Nikawa tulivyomaliza nikaomba, nikakemea jinsi mtumishi anavyotufundisha. Nikaomba, nilivyomaliza kuomba, mtoto wangu macho yake yakawa vizuri, akaamka asubuhi amevimba. Nikamwambia shetani, hofu sio sehemu yangu. Mungu hakunipa roho ya utauwa iletayo roho ya hofu, bali amenipa roho ya ujasiri. Mtoto wangu akaenda shule, alivyorudi macho yakawa kawaida. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Yesu ni wa ajabu sana, shangilia tena.
Nilimwahidi Mungu kwamba akinifungua ya masikio ili niweze kusikia nikutumikie vyema. Nikamwahidi Mungu nitamtolea sadaka ya shukrani.
Hivi ni issue ilikuwa imekusumbua sana. Issue ya sikio ilikuwa serious sana.
No, nilikuwa sisikii mtumishi. Yaani ukiwa na
Ulikuwa usikii. Unakumbuka Jumapili moja nikasema kengele kwenye sikio. Unajua wakati unatoa ufunuo mtu anaweza akaona mtu amechanganyikiwa huyu. Kumbe ni teso la mtu latoka mwaka 90 na. Na kama ufunuo ni uongo, unaweza ukadoubt ukatilia shaka mafunuo, lakini huwezi ukatilia shaka shuhuda zinazotokana na ufunuo. Kwa sababu toka mwaka 90 na shida ya sikio, lakini mara baada ya neno lile Yesu amefanya. Huyu Yesu ashangiliwe tena tafadhali. Thank you.
nimeleta sadaka yangu ya shukrani kumshukuru Mungu kwa sababu amenitendea. Nilikuwa na shauku mno kufunguliwa masikio. Nilikuwa sipati raha yoyote, yani ile mtu unaingia kwenye maombi unasikia sauti ya Mungu, yani hamna chochote, yani nikiingia kwenye maombi usiku wa manane, yani nazibwa kabisa, masikio yanawaka moto.
Oh yes.
Au saa nyingine nikianza kuomba kama vile kuna ishara fulani, yani kama vile kuna ishara kwenye sikio langu, unasikia inakuja pu pu pu, lakini na mimi nasimama nasema silaha yoyote itakayoinuka juu yangu haitofanikiwa. Na mimi nakazana na kuwa na roho ya ujasiri. Namshukuru Mungu kwa kunifungua.
Shangilie tena Yesu. Shangilie tena Yesu. Asante Roho Bwana. Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi namshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kusimama madhabahuni hapa. Ni siku nyingi nimekuwa nataka kutoa ushuhuda lakini nashindwa. Namshukuru Mungu, ni mwaka jana ilikuwa mwezi wa 5, kulikuwa ni ibada za asubuhi. Nikaja hapa asubuhi, nilikuwa na tatizo la mtoto wangu anakamatwa kila wakati kupelekwa magereza pasipo sababu yoyote. Kila mwaka alikuwa anakamatwa mara 3 mara 4. Yaani kalandika kwake ilikuwa kama aisi. Nilipokuja hapa nikamweleza mtumishi, mtumishi akaniambia unataka Mungu akufanyie nini? Akaniambia, nikamwambia naomba Mungu akomeshe ya mateso. Baada ya hapo nilipotoka hapa ilikuwa siku ya Jumatano, Alhamisi Ijumaa akakamatwa, akakaa magereza mwezi mmoja na siku 11.
Bila sababu tu.
Bila sababu yoyote. Ila siku ya 11 wakamwachia. Hajawahi kamatwa tena mpaka leo.
Yesu amekomesha uonevu.
Wala
Mshangilie Yesu tafadhali.
Ushuhuda wangu wa pili, mtumishi aliwahi kusema kwamba Mungu atawafanyia mambo mpaka watu wakiona, macho yao wakiona watashangaa na masikio yao yatawasha. Na mimi nikadaka lile neno, nikamwambia Mungu, naomba na mimi unifanyie jambo ambalo watu wakiona watashangaa na masikio yao wakisikia yatawasha. Pale mtaani nilikuwa sina umeme zaidi ya miaka 10 na mwaka jana mwezi wa 10 ngoma ikatinga. Umeme ukawaka.
Baada ya miaka 10. Tena kazi.
Ushuhuda wa tatu. Namshukuru Mungu amenitendea kupitia mtumishi wake kwenye madhabahu hii. Mtumishi alitangaza kesho ya siku 3. Nikamwambia Mungu naomba unisaidie na mimi niweze kwenda.
Ile siku ambayo mkesha ni kesho, mkono ukaanza kuniuma hapa. Asubuhi unauma sana, ukaona kama vile mtu anapasua na nyundo hivi. Ilipofika saa 3:30 nataka kuja kwenye mkesha, ukazidi kuuma hata siwezi kunyanyua. Nikamwambia Mungu, haijalishi mkono unauma, mimi naenda kwenye mkesha. Pale ni mahali sahihi na naenda kuacha hapo kila kitu. Baada ya mkesha kuisha, ule mkono ulipona bila kwenda kutumia dawa ya aina yoyote.
Mpaka na leo.
Mpaka na leo.
Yesu ashangiliwe tafadhali. Thank you.
Ushuhuda wa nne, maana Mungu amenitendea mambo mengi, naongea manne tu. Wa nne, namshukuru Mungu kupitia mtumishi wake kwenye madhabahu hii. Amekomesha mateso. Mtumishi alikuwa amesema kwamba wale waliokutema mate watakumezea mate.
Yeah.
Ikiwa ni huyo mume wako analewa, anapanda na viatu kitandani, wewe muombee tu mpende. Ikiwa ni huyo mtoto wako anavuta bangi, muombee tu mpende. Basi na mimi nikawa nadaka ule ushuhuda, nikamwambia Mungu, naomba unitendee. Amekomesha mateso. Mungu amepotesha mateso ya mtoto wangu, alikuwa anatumia madawa kulevya. Amevuta unga miaka 11. Amevuta unga miaka 11. Bangi, sigara, pombe za aina yoyote ndio usiseme. Lakini kuanzia sasa hivi ninavyoongea mahali hapa, hatumii kilevi cha aina yoyote.
Jesus Christ. Hebu Yesu ashangiliwe tafadhali. Hebu Yesu ashangiliwe tafadhali. Madawa ya kulevya mtoto amefunguliwa, hagusi tena, hagusi tena. Jesus.
Imebaki sigara na najua na hiyo sigara kwa ushuhuda huu itaisha.
Amen. Anayefuata?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa kupitia madhabahu hii. Kwanza kabisa ushuhuda wa kwanza ni leo. Nikiwa ninakuja nikafika hapo getini nikamwambia Roho Mtakatifu kutana na mahitaji yangu leo. Wakati nimefika hapa tumeanza kusifu, nilikuwa naumwa na mgongo upande huu wa kulia, vichomi vinatembea vinashuka paka kiunoni. Mtumishi amesimama wakati anaomba, paka nikawa nashindwa, tukisema fire nashindwa kabisa kupiga, nashika huku nyuma, mara nishushe mkono kiunoni, nabadilisha tu mikono. Lakini sasa hivi hapa nilipo ni mzima, sisikii tena yale maumivu.
Hebu Yesu ashangiliwe.
Ushuhuda wa pili, tarehe 24 siku ya Jumapili, tunatoka nikamfuata mtumishi nikamwambia naomba uombe kwa ajili ya watoto wetu. Mtumishi akasema tuzunguke. Jumatatu tarehe 25 mtoto wangu akafanya testi ile ya shuleni kabla ya mtihani wa moko. Akapata A zote na ni kitendo ambacho hajawahi kupata.
Shika mic. Yeah. Twende.
Ushuhuda wa tatu ni katika mfungo huu wa siku tatu. Ile Jumamosi.
All right, twende.
Jumamosi tulipokuja hapa, mtumishi akauliza ni wangapi ambao wameonyeshwa katika ndoto vile vyanzo vya mateso yao.
Kwenye somo letu la vyanzo vya mateso.
Ndio. Watu waliponyoosha mkono, mimi nikakaa nikajisikia vibaya. Nikasema kwa nini mimi? Muda tunatoka mtumishi akasema hata sasa hivi unaweza ukaendelea kumwambia Mungu nionyeshe vile vyanzo vya mateso. Nikatoka nikiongea paka napanda IC, nikafika njiani nikasema acha niende kwa mama. Nimefika kwa mama nikakuta kuna ibada jioni. Katika ile ibada mimi nikawa tu namsihi Mungu, kile mtumishi alichosema na mimi nataka kionekane. Nilitapika sana ile siku na vidonda tumbo likawa linaniuma, maana nilikuwa nasumbuliwa na vidonda vya tumbo tangu 2006. Msichana wangu akanipigia simu akaniambia, mama, huku nyumbani mtoto naye anaumwa sana tumbo na anaharisha. Nikamwambia anapona. Ninamshukuru Mungu tangu siku ile vidonda vya tumbo sijavisikia tena.
Ehe, Yesu ashangiliwe tena. Hebu mpe Yesu makofi ya nguvu. Thank you Jesus. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Ongeza sauti kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwenye hii madhabahu, Mungu amenitendea mambo makubwa sana.
Amen.
Kuna kijana wangu alikuwa anaumwa sana mguu kuanzia la tatu, akawa amepigwa na jiwe. Akawa ameingia form 1 mpaka form 4 akamaliza vizuri. Alivyoanza form 5 na form 6 mguu kaanza kuuma tena. Kwa hiyo akawa amefanyia operation kwenye mguu mpaka kwenye mfupa, akawa anamkwangua, wanasema wanatoa sijui kuna nani zimeingia kwenye mfupa ulikuwa unaliwa unapekechwa. Lakini nilivyomleta kwenye madhabahu hii, kwa kweli nimemuona Mungu.
Mtoto wangu sasa hivi amepona na ameenda chuo.
Wow. Jesus. Hebu Yesu ashangiliwe tafadhali. Yesu mtenda miujiza ashangiliwe tena. Thank you Jesus.
Na wakati nikiwa namleta hapa kwenye maombi, maana tulikuwa tukitoka hapa tunaenda kliniki pale Kaloleni kwa Mchina, anachoma sindano. Alichoma sindano mpaka kila mahali akawa hana pa kuchoma tena, mpaka wakawa anachoma kwenye miguu, kwenye vidole, kila mahali. Lakini nikiwa hapa, nikiwa namleta kwenye maombi hapa, nikawa nimeonyeshwa kwamba kijana wako ameteseka sana na ni mzaliwa wangu wa kwanza. Nitakachokifanya hata soma hapa Tanzania, ninamtafutia chuo mbali sana. Kwa hiyo mtoto wangu namshukuru Mungu, yuko Malaysia, yuko vizuri.
Hey. Huyo huyo. Hebu mshangilie Yesu. Mshangilie tena. Kuna watu hawajasikia. Hajasema yuko Doli Malaysia. Aha. Tayari?
Kwa kweli namtukuza Mungu.
Amen.
Cha pili, mtumishi alivyokuwa anasema, jamani, kuna unakuta mtu amejenga, amejenga, amejenga vinyumba ameweka, yani hata amalizi. Kwa kweli mtumishi alikuwa ni mimi. Nilinunuaga kiwanja changu 2003. Wakawa wanataka kunirusha kile kiwanja. Kwa hiyo nilivyoenda kwenye kile kiwanja nikakuta watu wameleta material, wameweka lori moja. Mimi siku ile namshukuru Mungu nilisomba lori kama 8. Nikajaza kwenye kile kiwanja. Nikaanza virumu, yani naweka viselfu, naweka viselfu, naweka viselfu. Nikaacha hapo, nikamwambia Mungu, wewe unajua utanipa njia gani ya kusimamisha hii nyumba. Nikaiacha ile nyumba karibia miaka 4. Kwa hiyo mtumishi alivyokuwa anafundisha hapa, yani hiyo kitu ilikuwa inaniuma sana. Lakini mtumishi kupitia kongamano la siku 5 juzi, ndani ya siku 5 nimejenga zile nyumba zote.
Aya. Baada ya kongamano la familia, nyumba zote ndani ya siku 5. Huyu ndiye Baba mtenda miujiza. Huyu ndiye afanyaye njia pasipo na njia. Piga kelele.
Yaani wiki ijayo ndio napaua zile nyumba. Namshukuru Mungu sana. Na namshukuru Mungu sana, amenipa hekima ndani ya familia yangu. Naweza kuongea nikasikika.
Hata unavyoshuhudia una hekima. Thank you. Tayari? Amen.
Naweza kuongea nikasikika, maana kwenye familia yangu nilikuwa naitwa, hata mume wangu alikuwa anasema, achana na huyu mlokole mwenye makelele. Lakini akatokea katoto kala kwanza juzi, mtumishi alivyokuwa anasema muwe na ibada nyumbani.
Mlokole.
Kakatokea katoto kangu kala kwanza, kakaandika ratiba ya maombi nyumbani. Kamwambia baba yake, wewe utakuwa unaomba siku ya Jumamosi, mama yangu ni siku fulani, na wale ambao wako.
Safi. Kamata. Kamata. Piga kelele. Maana wa baba ndio wabishi wabishi kwenye hii mambo.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, kwenye nyumba yangu sasa hivi kuna ibada mpaka babaka ameshurutishwa, anatoa neno na tunaingia kwenye maombi.
Wow. Sasa inabidi apambane tu. Hebu unaona hii kitu ndani ya siku 5, sio nyumba yote, nyumba zote. Alafu ujue kwamba na hekima hasemi idadi ya nyumba. Angekuwa ni mimi, yani nyumba ya kwanza, nyumba ya 5, zote nyumba 9. Mshangilie Yesu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Sauti kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu. Ushuhuda wangu wa kwanza ni leo. Nimeingia tu hapo hivi, mguu ulikuwa unaniuma kwenye mfupa katikati kwenye
Ulipoingia ibadani leo.
Niko barabarani namwambia mdogo wangu hapo hivi mguu unaniuma, sijui kama nitaweza kusimama kuomba. Sasa wakati niko kule mtumishi anaomba, nikasikia kama ubaridi umepita kwenye mguu, mfupa mkubwa katikati huo. Niko kule naomba nimesimama, nikasikia kama ubaridi umepenya kwenye mfupa. Sasa ile nikawa nimeurusha hivi, nikarusha tena, nikasema nataka niamini kabisa, nikatembea hivi, nikaweza kutembea kabisa. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Ndio kwa umeshapona hivyo. Hebu mshangilie Yesu. Utaelewa ni kwa nini Daudi alisema nilifurahi sana aliponiambia niende ibadani kwa sababu ni mahali pa matibabu. Aha.
Ushuhuda wangu wa pili ni kuhusu kazi. Namshukuru Mungu sana nimepata kazi. Hiyo siku mtumishi alisema kama una kazi usimame juu. Mtumishi akaombea watu ambao hawana kazi. Kwa nimekaa hapa nikamwambia Mungu kwa imani nimepokea. Na mimi namshukuru Mungu sasa hivi nina kazi. Mimi wito wangu ulikuwa napenda sana kuwa mwalimu, lakini kwenye familia wakawa wananipinga, wananiambia wewe huwezi chochote, bora uache ubaki nyumbani. Sasa nikawa napita maeneo ya Kaloleni nikamkuta mtumishi alikuwa anahubiri hiyo siku kuhusu wito. Akasema ukiwa muoga huwezi kutimiza wito wako. Mimi nikasema kweli mimi ni muoga, hata nikienda chuo sitaweza chochote. Lakini namshukuru Mungu niliweza nikaenda chuo, nikafanya mtihani vizuri, Nikapata kazi, namshukuru Mungu kwa hilo.
Basi Yesu ashangiliwe tafadhali. Mshangilie tena Yesu.
Ushuhuda wangu wa tatu, kwenye familia yangu wote tumeokoka isipokuwa tu mdogo wangu alionifuata mimi. Unaambiwa marafiki unaokaa nao wanaamua wewe uwe vipi.
Yeah.
Mdogo wangu yeye alikuwa, yani marafiki aliokuwa wanamzunguka wote walikuwa ni walevi. Kwa hiyo mdogo wangu amenifuata tangu alikuwa na miaka 14, sasa hivi ana miaka 18. Anakunywa pombe, yani akifika nyumbani chakula hataki kula kabisa. Mama anamwambia kula chakula, anamwambia mama nimeshiba, achana na mimi. Mpaka akafika stage kabisa anamdharau mama kabisa, anamuona kama ni mtoto mwenzake. Anambia mama, wewe huwezi kuniambia chochote kwenye nyumba, mimi ni baba sasa hivi. Mimi nikamwambia mama nawezaje? Akaniambia ndio hivyo alikuwa ananiambia mimi. Lakini nikawa namuomba Mungu, nikamwambia Mungu mbadilishie tu mazingira, atoke yale mazingira aliyoko, apate kazi sehemu nyingine, aachane na yale mazingira. Namshukuru Mungu alimbadilisha mazingira, amepata kazi na pombe ameacha. Nikiongea naye nikamwambia vipi sasa hivi unataka pombe? Akaniambia yaani dada sitaki hata kusikia.
Yesu apewe makofi tafadhali. Shangilie tena Yesu. Thank you.
Ushuhuda wa mwisho, napenda kumshukuru Mungu kwa kutuepusha na roho ya magonjwa. Na pia wadogo zangu wa kiume wote walikuwa alionifuata tena walifeli darasa la saba kabisa, yani wanamaliza la saba hawajui kusoma na kuandika. Mwaka jana mwezi ule wa 11 I think ilikuwa ni kongamano kuhusu kukatilia mbali kila uchawi kwenye familia. Mimi namshukuru Mungu, nilimwambia Mungu naomba mdogo wangu aliyofuata sasa wa nne. Nikamwambia Mungu naomba matokeo akitoka au amefaulu ili maadui waaibike kule kule nyumbani. Namshukuru Mungu alimaliza la saba, matokeo akatoka amefaulu vizuri, sasa hivi yuko form 1. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Mshangilie tena Yesu, mshangilie tena Yesu. Thank you. Chap.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Kasia Wilfred Mtei. Kwenye familia yangu babangu ni mnywaji sana wa pombe. Naamini kupitia ushuhuda ambao nitaenda kutoa, babangu ataacha pombe.
Amen.
Mwezi wa 12 mwaka jana tulipata ajali, tairi mbili zilipasuka zote tukiwa barabarani, lakini tunamshukuru Mungu hakuna aliyeumia wala damu, hamna mtu aliyetokwa.
Wow. Mshangilie Yesu kwa ulinzi.
Ushuhuda wangu wa tatu, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu nimekuwa wa tatu darasani.
Hey. Mshangilie tena Yesu kwa ufaulu. Hata kama ulikuwaga wa mwisho, wewe mshangilie tu Yesu kwa sababu ya huyu. Haijalishi ulikuwaga wangapi enzi hizo, mshangilie Bwana.
Ninaamini kupitia ushuhuda huu naenda kwa wa kwanza.
Amen. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi na shuhuda nyingi lakini nitashuhudia tatu haraka haraka. Nakumbuka siku mtumishi ametangaza kuhusu mchango wa redio. Kweli niliumia kwa sababu nilikuwa sina pesa kabisa. Mwisho kabisa kwa sababu alikuwa anasema njoeni ambao wenye milioni 1 sijui ngapi. Nilikuwa sina hata shilingi ya kusema nitoke mbele niende kuahidi. Basi mwisho wa ibada nikamfuata mke wangu nikamwambia tufanyeje hapa? Mke wangu akaniambia unajua tunadaiwa, mtoto wetu amerudishwa kutoka shule, tutatoa shilingi ngapi? Hatuna hela yoyote. Lakini mimi nikamwambia mtumishi anafundisha kuwa hatutoi kwa sababu tunacho. Tunatoa ili tuwe nacho. Basi akanambia wewe nenda kaahidi.
Amen.
Nikaja nikaahidi hicho kiasi. Tumekaa ndani ya wiki moja, uweze amini tulipata ada ya mtoto. Hiyo tulioahidi tukatoa mara tatu yake.
Haya sasa.
Kwa hiyo yani tulimshangaa Mungu sana, sana sana.
Jesus. Oh.
Na kingine cha pili, maombi yale ya siku 21 niliandika, mtumishi alisema andika mahitaji yako. Nikawa nimeandika hitaji la usafiri. Kwa sababu sisi tunakaa mbali kidogo kutoka hapo. Unapanda kama IC 3 mpaka ufike nyumbani. Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa tunafika usiku. Nikawa nimeandika hitaji la usafiri. Yaani hata ukiniuliza sasa hivi huo usafiri tumepataje siwezi kueleza. Siwezi kukueleza.
Na usafiri tayari umepatikana.
Tunao usafiri.
Mtu ambaye alikuwa hajui haidi nini, mshangilie Yesu tafadhali. Mshangilie tena Yesu. Mshangilie tena Yesu Kristo. Mshangilie tena Mungu. Thank you.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana. Na nacho waambia watu ambao mpo mahali hapa, usikate tamaa. Mimi nikianza kukuambia nilipotoka mpaka hapa, mtumishi anajua. Yaani sikutaka kukata tamaa. Kama nilikuwa kukata tamaa mimi nisingekuwepo hapa. Yaani usikate tamaa, haijalishi unapita wapi. Wewe songa mbele.
Kwa sababu tuliokuwa nao wanaotuzunguka ambao hawataki tuwe hapa ni wengi sana. Kwa hiyo wewe usikate tamaa. Amen.
Mshangilie Yesu, mshangilie Yesu. Ana sababu kwa nini hakuambia hilo neno. Mtu aliyekuwa kwenye boom, mtu aliyekuaga kwenye level fulani ya kifedha, akaporomoka na akasimama na Mungu na akavuka na Mungu, akikushauri kubali ushauri. Vumilia kwa sababu hali ngumu hiyo haitadumu. Yep.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina shuhuda nyingi sana za kushuhudia juu ya madhabahu. Lakini na shuhuda mbili ambazo hizo shuhuda kwa kweli Mungu ametenda mambo makubwa sana. Na waliokuwa kwenye ibada nadhani wanakumbuka hizi shuhuda mbili, kwa sababu siku hiyo mtumishi alitoa ushuhuda, alitoa ufunuo, akasema kuna mzungu anakuja.
Nilikwambia wewe au nilisema general madhabahuni?
Ulisema general madhabahuni kwamba kuna mzungu anakuja. Na huyo mzungu anakuja kwa ajili ya kuwekeza. Hakika mimi sikuwepo, mke wangu ndiye aliyekuwepo.
Nilikuwa nasema na mke wako, si ndio?
Kabisa.
Mimi nakumbuka pale.
Na mtumishi aliposema na mke wangu, hakika mke wangu alitoka kule na akaja huku. Baada ya siku hizo zilipopita, yule mzungu alikuja.
Alishakuja. Na Yesu anamshangilia namna hiyo. Unaposhangilia maana yake unabii huo utakuja kwako. Neema hiyo hiyo itakuinulia mtu.
Yule mzungu amekuja, na alipokuja tumefanya mambo makubwa sana. Tumejenga kambi Serengeti. Na sasa hivi hapa tunamiliki kambi Serengeti.
Haya! Shangilia Yesu anainua watu kwa ajili yetu. Bwana atainua mtu kwa ajili yako. Thank you.
Kuna hili neno ambalo ningependa kulitumia kwamba mke muombaji ni furaha ya mume.
Yeah. Aya. Aya.
Naomba mke wangu usimame huko uliko.
Yuko wapi? Hebu rudia tena, mke muombaji.
Mke muombaji ni furaha kwa mume.
Maana yake mke ambaye si muombaji ni kiamba, si kwa mume. Hajataka tu kumalizia, lakini ndio tafsiri yake. And that is very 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 ukweli wa wazi, si ndio watu wa Mungu? Mke. Haya. Twende. Aha.
Ushuhuda wa pili sikuwepo pia, mke wangu ndiye aliyekuwepo.
Yeah.
Mtumishi akatoa utumishi akasema akatoa unabii akasema kuna karatasi, kuna mtu anasaini karatasi ya pesa nyingi sana.
Akatoa unabii, unajua?
Bila sababu mke wangu akatoka kule na akaja huku. Na hiyo karatasi nimeisaini.
Yeah! Shangilia tena Yesu. Unajua kuna vitu anaweza asiweze kuweka sababu mke kutoka kule, maana yake ile nguvu ilikuwa inapinga, inamnasa, bebwa, leta, ondoa vipingamizi. Kuna vitu vyako viko tayari. Nenda ukavipokee. Nenda ukavipokee. Nenda ukavipokee. In the name of Jesus.
Hiyo karatasi inaitwa shareholder certificate. Hiyo karatasi ukisaini, wewe ndio mmiliki. Unamiliki, hizo ni pesa nyingi unamiliki.
Wow.
Kwa hiyo ni nashukuru sana mtumishi, hakika alichokitabiri, alichokiongea kimetimia.
Wow. Wow. Asante Yesu.
Mimi ni mtu mgumu sana wa kuja mbele na kutoa ushuhuda, lakini hakika zimenigusa, zimenigusa sana, haipingiki.
Yeah. Haipingiki.
Hii madhabahu ni ya kweli, hii madhabahu ni ya uzima.
Wow. Shangilia Yesu. Shangilia tena Yesu. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya hii madhabahu na kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
Amen.
Mpaka najiuliza mbona nimechelewa sana.
Aha.
Kuna kipindi mume wangu aliniambia mimi nimeona ni ambatane na Onesmo, nitaenda mbali sana mke wangu. Kipindi hicho bado tuko kanisa kule tulikuwa.
Nikamwambia mbona ni huku, kumbe ningemsikiliza saa hiyo hiyo tungekuwa mbali. Lakini ndo muda. Namshukuru Mungu.
Amen.
Jumapili ile siku tumeshiriki ibada ya meza ya Bwana ya pigo la mwisho. Siku hiyo mtumishi akasema alivyofundisha, nikasema leo lazima tutoke, mimi na mume wangu lazima tutoke na watoto wangu. Akasema pigo la mwisho unaposhiriki hiyo damu ya Yesu inaenda kufuatilia. Kitendo alipofundisha akamaliza, tukaanza kushiriki. Niliona kitu kimepiga hapa, kikakimbia kikaja kwenye kitovu. Nikakimbia uani, nikamwambia mume wangu shika mtoto. Nikakimbia uani, nilikaa nusu saa. Vitu vilikuwa vya ajabu mno, mpaka nilimshangaa Mungu. Kidogo narudi, mume wangu na yeye anapokea anakimbia. Nikamwambia afadhali.
Eh?
Na yeye akapokea akaenda.
Aka?
Akarudi akaenda na yeye kwa huko uani. Amekaa nusu saa akarudi, nikamwambia kwa kweli leo ni nzuri. Nikamwambia Mungu, tukifika nyumbani stopisha, tukifika nyumbani endeleza operation. Pigo la mwisho lazima likafanye kazi.
Yeah.
Kweli tumefika nyumbani kaendelea mpaka kwa watoto, mtoto huyu mdogo. Nikasema safi sana Bwana Yesu, wewe Umetupa mtumishi sasa na ngoja tutulie.
ni kufunguliwa huko. Mshangilie Yesu kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Mshangilie Baba kwa sababu ya kafara ya damu ya Yesu. Amen.
Usiku huo tukamshukuru Mungu na mume wangu tukapumzika. Huwa tuna kawaida ya kuamka saa 8. Usiku huo nikaota, nikaona niko na watoto wangu hao wawili na wengine kama wawili.
Okay, kabla ya tukiachana kwanza na ndoto, Yesu akafanya nini?
Amen. Basi usiku huo niliposhtuka, nikawa naomba kwa ajili ya mtumishi.
Ulikuwa unaniombea?
Ndio. Omba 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 omba. Baadaye nikaona kuna kitu kimepasuliwa hapa mgongoni. Nge wengi wakawa wanatoka mgongoni. Niko macho. Nge, yani naona nge wanatoka. Wanatoka, nikamshukuru sana Mungu maana Nikafunguliwa.
ukafunguliwa. Unaona, anaombea huduma alafu anahudumiwa yeye. Shangilie Yesu tafadhali. Thank you. Anayefuata?
Bado moja mtu.
Malizia wa mwisho.
Namalizia. Na leo hapa ulivyosema umetamka kuwa kuna watu walikatiwa mahusiano.
Yeah.
Ni kweli mimi niko pale na hela kupoteza. Ilikuwa kanisani nilipotezaga hela, ndio mwanzo wa kupoteza kabisa pesa kwangu. Nikawa
mlikuwa?
Yaani kuna kipindi nimeenda kanisani. Nilipofika kanisani ibada ile ya Morning Glory. Nikaweka hela yangu nikaenda uani.
Hapa? Basi usitaje
Nilikokuwa naabudu.
Sawa.
Nikakuta 10,000 yangu imeenda na ilikuwa sadaka. Nikasema Mungu, sadaka inaibiwa kanisani. Tangia siku hiyo mtumishi sikuonaga pesa tena Ikawa shida, ni kupata pesa ikawa shida.
kwenye maisha yako.
Vile vile ilikuwa hata nikiomba, naomba hata 500,000, napewa 500,000, nafanyia kitu ndani ya mwezi ya uishi hata wiki tatu nairudisha ile hela. Ikakatwa kabisa. Nikawa napata mateso kweli. Alafu miguu inawaka moto kuanzia hapa. Nawaka moto paka miguuni.
Baadaye
paka miguuni, miguu inawaka moto kila siku nateseka. Sasa hivi leo nimemshukuru Mungu, nimetapika sana. Yaani palikuwa panawaka moto na saa unasema ombeni vizuizi.
Kwenye viti kule ulikuwa unatapika zako.
Na hapa hivi nilivyokuja.
Yeah.
Kwenye viti nikawa nawashwa kwenye kichwa. Yaani nimesugua kichwa paka nikasema leo kichwa kinatoka ni fire fire, lakini namshukuru Mungu, naamini nimefunguliwa.
Hebu mshangilie Yesu. Mshangilie Yesu. Eti leo kichwa kinatoka nini? Sasa kiende wapi? Thank you. Chap.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu. Huu ni mwaka wa 3 nikiwa naumwa. Nimelazwa hospitali tarehe 4 mwezi wa 8, nikaambiwa mishipa yako hazipeleki damu. Nikalazwa kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 18 nikaruhusiwa, lakini nilivyokuwa nimelazwa nilikuwa niko SU wodi namba 10. Kila siku nachomwa sindano 2, lakini sindano ni shilingi 60,000.
Sindano moja.
Nikishachomwa sindano hizo asubuhi nakuja kutolewa damu. Dokta akishapita Anapewa majibu ya ile damu. Anasema damu bado iko vibaya. Damu bado iko vibaya. Inatakiwa upelekwe kwenye vipimo vingine hospitali nyingine. Kwa hiyo unatakiwa uchukuliwe ambulance upelekwe NSK. Nikapelekwa NSK, nikasubiri majibu siku ya kwanza, siku ya pili majibu yakaja. Akaja akasema mishipa mikubwa imeshaanza kuvimba na ikishaanza kupasuka ujue haupo tena duniani. Nikaanza tena kutibiwa pale, nikatibiwa, nikatibiwa. Nikaja nikaruhusiwa. Niliporuhusiwa miguu siwezi kutembea na buruta. Nikawa nakuja hapa. Nikawa nakuja hapa naombewa, naombewa, naombewa. Nikapona. Nikaanza kwenda kazini. Nikaanza kwenda kazini. Nimeenda kazini nikakaa kama miezi miwili. Siwezi sasa kutoka kazini, nikaja maana ni Njiro, kampuni ya maua. Kwanza dokta aliniambia umeathirika. Dokta wa KCMC aliniambia umeathirika. Nikamwambia dokta, nimeathirika na nini? Akaniambia umeathirika kazini kwenu. Nikamwambia hapana, sindano zako ulizokuwa unanichoma ndo zimeniathiri miguu. Ndio hiyo nikaenda nikalazwa Seliani. Sasa nilivyotoka, nilivyoanza kuja hapa, nikaombewa, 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 nikaombewa.
Tazama kamera.
Nilivyokuwa nimeombewa, nikaja hapa, nikaletwa hapa sijiwezi. Lakini nikamshukuru Mungu nimeonekana nikiwa pale. Nikaletwa hapa nikaombewa. Nikaenda tena nikasikia tena siku nyingine kuna maombi. Nikaja tena. Siku nyingine tena kuna maombi hivyo hivyo. Juzi kaanza tena kuumwa, niko huko huko kazini. Kwenda hospitali, dokta akaniambia, yaani siwezi kusimama. Siwezi kusimama kabisa. Akaniambia mishipa zako zimekuwa mikavu kabisa, hazina damu. Kwa hiyo tunakuandikia Muhimbili. Kwa hiyo kakae nyumbani siku 21 bila kwenda kufanya chochote, ulale tu. Na ni paracetamol tu nilikuwa nimepewa. Na mimi nikamwambia Mungu, sikai nyumbani, bado nina nguvu. Naenda maombi, nikitoka maombi Jumatano, ambayo ilikuwa ni Jumatatu. Jumatano naenda kazini. Kaenda kazini. Meneja akaniambia, Flora, mbona unaidia siku 21, mbona uko hapa? Nikamwambia bado nina nguvu, nina nguvu ya Mungu. Nahitaji kufanya kazi. Akasema, basi tumuoneni huruma. Nikaona huruma, nikafanya kazi kwa wiki 2. Nikaanza kuumwa, miguu haina nguvu, siwezi kutembea. Nikafika Ngulelo, nikasema kwani siingia hapa nikasali tu mwenyewe, nikakuta pamefungwa. Nikasali pale getini, nikaenda. Jumatano ikafika, sijaenda kazini. Nikaja hapa, nikaombewa, nikapona. Nikasikia kwanza Jumatano nilisikia mtumishi akisema kuna watu wenye sukari wameambiwa hospitali una sukari. Na mimi nilikuwa mmoja wao. Nimeambiwa nina sukari na vidonda vya tumbo, mishipa haipeleki damu. Ndio maana huwezi kutembea, kwa hiyo karibia miguu yako ina paralyze. Lakini Jumamosi nilikuja hapa na Jumatano. Kwa kweli leo nilivyokuwa kwanza usiku nilipata ndoto. Namuona Onesimo.
Kwa hiyo mpaka
Yaani namuona mtumishi Onesimo ananiambia, amka, watoe watoto tandika shuka nyeupe. Nikasema, shuka leupe sasa la aina gani? Halina maandishi yoyote. Mimi ni mtumishi Onesimo, nimetumwa na Mungu. Nikamwambia Mungu nashukuru kwa kuniletea huyu malaika. Nikamwambia watoto nendeni sebleni, nendeni mkalale, nitafutie shuka ambayo ina maandishi yoyote. Kweli nikatandika lile shuka. Mtumishi Onesimo akaniambia, haya, kaa katikati, ita malaika, fanya hivi mikono, ita malaika. Kweli nikaanza kuita malaika. Saa 11 asubuhi nikaamka nikaenda maji.
ukiwa umepona. Hebu mshangilie Yesu kwa uponyaji. Kuna daktari wa madaktari, yeye ndiye mwenye final say, yeye ndiye mwenye neno la mwisho, yeye ndiye mwenye ukweli. Karibu wa mwisho tumalize. Thank you, God bless you. Jesus. Hivi unaona hizo hali za kiafya, we daktari kukuambia kwamba mishipa ni dry, hakuna kitu, unafikiri ni kitu cha kawaida? Unajua, unaona ni kawaida kwa sababu sio wewe. Yeye ndiye anayejua kitu ambacho Mungu amemkinga nacho. Shangilie tena Yesu tafadhali. Dakika moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda sana kumshangilia Yesu kwa sababu ni mwaminifu.
Amen.
Kama mwezi uliopita nilikuwa hapa hemani kwa ajili ya maombi. Ni moyoni nikasema, Mungu ukinitendea hizi vitu ambazo nakuomba, lazima nitasimama pale mbele kushuhudia.
Sauti kidogo.
Hata kama naogopa. Kwa hiyo leo nimekuja kushuhudia matendo mengi makuu ambayo Mungu amenitendea. Maana ya jina langu ni Furaha, lakini kuna kipindi kicheko kilikatika kwangu. Lakini kipindi hicho ndio Mungu akaniketisha na wakuu wa nchi mbalimbali za kimataifa.
Nikapita tena kipindi kingine ambacho nikaona kama nimerudi tena, mbona sielewi. Ndipo niliporudi tena kwenye hii madhabahu, nikawa najitahidi kabisa nisikose maombi, neno, mafundisho. Hapo nikajengeka zaidi kiroho na uhusiano wangu na Roho Mtakatifu unazidi kila leo. Vitu Roho Mtakatifu ananiongoza na ananifanyia ni
Hebu tuambie Yesu amefanya nini?
Kama wiki hii nilivyokuja, kuna kazi nilitakiwa kufanya ndani ya miezi 2, lakini deadline imepita na siku hata nimeikamilisha. Nikawa nimeshakata tamaa kwamba mwaka huu sitoweza kuifanya, lakini wiki hii ndani ya siku 2 imeshaisha. Na nashukuru Mungu kwa mengine mengi ambayo ameendelea kuniweka mimi bila mimi kuelewa imekuwaje.
Amen.
Siwezi kueleza kila kitu, lakini namtukuza Mungu kwa uaminifu wake.
Hebu tumshangilie sasa kwa pamoja, tusimame juu.